La pili, jeshi la polisi na mkoa wa Geita kwa ujumla tulipokea kwa mshtuko mkubwa madai aliyotoa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbogwe Mheshimiwa Nicodemas Maganga alidai wananchi 6 wa wilaya ya Mbogwe akiwemo binamu yao wameuawa kikatili. Jambo hili hatujawahi kulisikia. Kamati ya usalama ya wilaya ya Mbogwe na kamati ya usalama ya mkoa ambayo mimi ni mjumbe, hatuna taarifa hizi.
Akiniuliza kuna mtu pengine mtu labda ameajiriwa yeye, ana sifa gani, ana vyeti gani?
Hata hivyo tumechukulia taarifa hizi kwa uzito mkubwa, tumefungua jalada la upelelezi na tayari tulishaanza upelelezi wa shauri hili.
Tukio la nyuma ambalo lilitokea pale, huyu mtu ambaye tulimkamata ambaye ni mwizi alikuwa ametoka gerezani
Kufikia jana tumeshaandika maelezo ya mashahidi 8 wa maeneo mbalimbali akiwepo katibu wa mbunge. Pia tumepata mashahidi kutoka eneo lile ambapo mheshimiwa mbunge anafanya biashara ya uchenjuaji pamoja na baadhi ya ndugu zake mheshimiwa mbunge. Kwa tunachoomba sisi, wito wetu kwake, tunaomba tupe ushirikiano ili tuweze kujua hawa watu waliouawa ni akina nani na wako wapi, ili haki iweze kutendeka. Kwa sababu chini ya jua hakuna kitu chenye thamani duniani hapa kama uhai wa binadamu, na tunafahamu uhai wa binadamu haununuliwi popote pale.
ana wiki mbili kutoka gerezani, lakini tayari kwa hiyo.
Kwa tunaomba sana mheshimiwa mbunge atupe ushirikiano huo. Mimi binafsi kama kamanda wa polisi wa mkoa, mbunge ni rafiki yangu, tunafahamiana, tunaongea sana. Lakini kwa hili naona labda iona hakuna sababu ya kuniambia, lakini ni mtu ambaye tunashirikiana naye kwa mambo mengi sana. Lakini tuna tukio la kusikitisha ambapo mtoto mwenye umri wa miaka 6 aitwaye Eric Joshua Mkandi, mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Izumangabo, alifariki dunia wakati anapatia matibabu hospitali ya Bwanga baada ya kujipiga risasi kwenye paji la uso kwa kutokea kisogoni akiwa ndani ya chumba cha baba yake mzazi aitwaye Joshua Mkandi Faustin. Silaha hiyo ni aina pistol aina Beretta yenye namba TZS AR 74 95 55 E 86 88 Y. Bunduki hiyo babake mzazi anamiliki kihalali. Kwa maelezo yake ambayo tunamshikilia sasa hivi, kwa maelezo yake kwamba anapolala usingizi usiku huwa analala nayo. Kwa asubuhi akachelewa, alisahau kuitoa pale kitandani na kwenda kwenye shughuli zake. Mchana mtoto akachukua hiyo bunduki akaanza kuchezea na akajipiga risasi. Lakini huyu mzee tumemshikilia kwa sababu dunia sasa hivi tunawaambia wazazi, tunatoa rai kwa wote wamiliki wa silaha. Kizazi cha sasa hivi sio kama zamani. Watoto sasa hivi wanaangalia michezo mingi sana kwenye ma TV na tunafikia tu hata kwa watoto wetu toy pistol. Kwa hiyo wanakabia kujaribu. Kwa tutachunguza, kama tutaona alikuwa mzembe basi sheria iko wazi, tutamchukulia hatua. Lakini tuna tukio lingine la mauaji ambapo mtu mmoja aitwaye Lamvunje Chubwa mwenye miaka 19 ambaye ni mkazi wa kijiji cha
Hawa ni baadhi ya magoboda ambayo yamesimamishwa.
Izumangabo alifariki dunia wakati anapatia matibabu kwenye kituo cha afya Bwanga na baadaye hospitali ya mkoa, wakati anapatia matibabu baada ya kupigwa na fimbo au mchi kichwani. Chanzo cha mauaji ni kwamba tarehe 12 majira ya saa 5 usiku katika kijiji cha Izungambabo kata tarafa ya Bwanga wilaya ya Chato, John Herman Kafuku miaka 27 alimfumania mpenzi wake aitwaye jina linahifadhiwa mwenye umri wa miaka 26 akiwa amejifungia na huyu marehemu. Baada ya kugonga mlango ili wafunguliwe, walikataa kufungua mlango. Alichofanya huyu Faustin alienda kuambia uongozi wa kijiji. Viongozi wa kijiji walipokuja, huyu marehemu alivunja dirisha akadondokea chumba cha pili, nacho akavunja akaruka ukuta. Kwa alikimbizwa umbali wa mita 70. Kwa taarifa zake huyu John Herman anasema aliokota fimbo, alimpiga na fimbo kichwani akaanguka chini. Kwa tunashikilia wote wawili, huyu mama na huyu mume wake John Herman tunawashikilia kwa mahojiano. Mwili wa marehemu umefanyia uchunguzi hapo hospitali ya rufaa, utakabidhiwa kwa jamaa mazishi.